Ni Kakwale TV.
Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Rukwa kikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kimefanya ziara wilayani Nkasi mkoani Rukwa kufanya shughuli mbalimbali sambamba na uzinduzi wa shina la vijana wakereketwa wa CCM wilayani Nkasi. Akisoma taarifa ya shina hilo, msomaji amesema kuwa
Niseme zoezi ambalo limetukusanya hapa ni kwa ajili ya uzinduzi wa shina hili la wakereketwa katika wilaya yetu ya Nkasi. Kama yapo mashina mengine, basi hili itakuwa ndo kubwa lao, si ndio jamani? Na tumekubaliana vijana kwamba tutakuwa bega kwa bega na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huu mwaka tunataka ushindi wa kishindo kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu oye!
Tunafikiria kuwa na mradi wa pamoja utakaotuingizia kipato ili kujikwamua kiuchumi na kuwa na uwezo wa kusaidiana sisi wenyewe pindi mtu apatapo na changamoto. Ndugu mgeni rasmi, idadi ya vijana wanaounda shina hili hadi sasa ni vijana 50, na kwa kuanzia tumefikiria kuwa na mradi wa kukodisha viti ambapo kwa kuanzia kila mwanashina atachangia kiti kimoja na utekelezaji wa hili umeshaanza. Ndugu mgeni rasmi, tunakusudia pia kuwa na mradi wa ufyatuaji wa tofali za bloko ili kuwasaidia wanashina kujikwamua kiuchumi, kwani kama tulivyokueleza wako wanashina miongoni mwetu ambao kazi yao ni kubeba mizigo. Pindi wanapopata changamoto ya kuumwa wanaishi maisha ya shida. Hivyo tunaomba msaada wako kufanikisha azima yetu. Kule mwisho wanashina wamemaliza hapa. Kwa kweli naomba nirudie kwa herufi kubwa, tunayo matumaini makubwa kwako katika kuzipatia ufumbuzi changamoto zetu.
Akiwa ni sehemu ya ziara hiyo na mgeni rasmi wa shughuli hiyo, Kamishna wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Aeshi Hilaly na mbunge wa jimbo la Sumbawanga amesema kuwa.
Viti, Mheshimiwa Mwenyekiti amenipa keshi, nitawakabidhi hapa shilingi milioni 1.2. Makofi. Sasa mashine hatujui thamani yake. Nimeongea na mwenyekiti wa kijiwe Jumatatu, Mungu akijalia waje Sumbawanga, waje wachukue mashine, wachukue na simenti mifuko 50 waje. Sasa Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya ametuahidi kwamba endapo kutakuwa na kazi yoyote wale vijana hao watapata. Niwaombe zile tofali watakazofyatua, basi tuna taasisi mbalimbali zina majengo, tunajenga madarasa mapya, tunajenga vituo vya afya. Niwaombe muangalie hawa vijana, tukisaidia hawa tumeisaidia jamii, tukimsaidia huyu naye atamsaidia yule.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.